Makarao wakitafutwa wapelekwe maandamano, kama ni lazima wapeleke mademu, makarao mademu kwenda kuangalia maandamano, waangalie pia physically fit kama wako sawa.
Eh, kama wanaweza kimbia.
Right.
Yes sir.
Yes, karibuni sana kwa mara nyingine, Vichwa Tupu VT Productions hapa na yes.
Hata nikuulize, hata before si hata tunaweza dance kwanza tuki.
Uh-huh. And,
See, this is our, we can dance, we can, tunaweza
kuna style yenye nimejua kuna style hata si one time ina dansiwa hivi, unafanya hivi hivi, unafanya hivi, hivi hivi, ha?
one time. Eh. Eh. Hebu dance. Yeah. Mm. Mm.
Unafanya hivi alafu unakanyaga hivi, ama nimetoka kwa kamera.
Mhm. I think umetoka. Eh.
Unafanya hivi, acha simama, hebu keti keti nikuonyeshe.
Eh? Eh.
Unafanya hivi, we, hiyo ngoma inaimbwa aje? Unajua lazima ni create hiyo beat.
Eh.
Ta. Ta, si uliniambia wewe ni unaweza.
Oh, one time, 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 one.
Hiyo inaitwa the blue guy with the blue shirt.
Eh? Eh. The blue guy with the blue shirt.
The guy with the blue shirt.
The guy with the blue shirt.
Ni deadly.
Ah,
Sasa by the way, wale wanataka hizo kulearn hizo moves, we are teaching.
Eh. Vichwa Tupu classes.
Yeah, Vichwa Tupu tunaweza kuonyesha. Umeshika?
Eh, nimeshika.
Hebu nionyeshe hizo moves. Wewe inabidi uendelee kulipa school fees. Yes.
Wenye walikula school fees.
Yes, anyway.
Welcome to Vichwa Tupu.
Yes, karibuni sana mazee. Otherwise umekuwa aje?
Mimi kwa poa. It's been a long time mazee, it's been a long time.
Yes. Aha. Maandamano.
Eh, maandamano watu wamepigana, watu wamepigwa.
We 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 we.
Eh, niambie, niambie. Noma.
Unajua nasikia by the way, maandamano ya this time round
Mhm. Eh.
ilikuwa na wasee wengi sana kuliko ya last time. Like every Kenyan alienda kwa maandamano. Hii memoria hii.
Eh.
Every Kenyan alikuwa ameenda, every Kenyan alikuwa ameenda.
They turned up. Turned up, turned up.
Everybody turned up, man. Kila mtu mpaka watu kama kina OG.
Manze OG.
OG.
Youth for youth.
Unajua OG, nilimuona OG pale, nikaona Arrow Boy.
Mm.
Lakini kuna karao mwingine alipiga Arrow Boy nyaunyo.
We.
Arrow Boy.
Eh.
Arrow Boy karibu adungwe mkuki sasa na yeye ni mkuki.
Nini mkuu? Yaani Arrow Boy na Dume mkuu.
Alipigwa nyaunyo. Sorry. Unaona Arrow Boy walikuwa wamesimama pale na OG.
Mm.
Makarao wanakuja alafu OG wanaenda kupatana na wao. So unajua OG ni OG, you should respect the OG.
Mm. Respect the OG.
Sasa wanaenda kupatana na makarao, yani makarao ndio hawa, OG ndio huyu na bogi yake ya kina Arrow Boy. Wanakuja makarao OG, makarao OG, makarao OG, Arrow Boy wakafika hapa. Makarao wakaanza kuambia kuna karao mwingine hapo hivyo alikuwa yani anadai kupiga Arrow Boy.
Eh.
Mimi hata sijui ni beef gani wako nayo juu.
Eh. Eh.
Sikumuelewa. Anataka kupiga Arrow Boy.
Yaani target ilikuwa ni Arrow Boy.
Ampige nyaunyo.
We.
Manze usikii yule karao OG anaanza kuuliza. Unajua OG anakuwaga na bass na soprano.
Na Soprano eh.
Ana, sasa tumefanya nini? Sasa mnataka kutupigia nini?
Eh.
Sikusikia karao, nikasikia karao moja amemwita OG.
Eh. Eh.
OG akamuuliza sasa, huyu jamaa anasema anataka kutupiga, tumefanya nini?
Tumefanya nini?
Huyu jamaa anasema anataka kutupiga, tumefanya nini? Mtatupigia nini?
Eh.
Karao moja akamwambia rudini.
Rudini. Una understand?
Eh.
Arrow Boy na yako hapo ni kama yani Arrow Boy anataka kumharo.
Ako kumwaro kumem.
Sasa yule karao makarao, unajua you should respect the OG.
Yeah.
Hawakuwa wakali sana.
Yeah.
Lakini kulikuwa na mmoja. Huyu alikuwa yani amesikia tu, yani ni kama alikuwa anataka kung'ara na wao. Si eti hawajui, mpaka anawauliza wasanii kitu gani?
Mm.
Rudini na huko.
Rudini na huko.
Anauliza wasanii kitu gani? Rudini na huko.
Eh.
Hiyo clip by the way tutawekea hapo mtaona.
Hata I think producer ndio ataonyesha clip hapo. Ya producer, yeah.
Hiyo clip itawekewa hapo.
Yeah.
Unacheki?
Yeah. Yeah.
Usikii venye kulienda. Ule huyo karao huyo huyo tu mwenye alikuwa na beef.
Mm.
Usikii ameuma tear gas. Kumbe tear gas inaumangwa kama bomb.
We, ile kutoa.
Ile akatoa pin. Na yeye OG ni nani? OG haogopagi. OG amesimama hapo.
Mm.
OG amesimama hapo. Arrow Boy kuona hivyo. Sema Arrow Boy kujitoa kama mshale.
Eh, alijitoa kama mshale.
Arrow Boy alijitoa kama mshale mtu wangu.
Eh?
Sijui alifikiria ni grenade. Sasa saa zile anakimbia anatoroka, huyu karao aliruka na yeye. Lakini na OG, you should respect the OG.
The OG manzi.
OG yeye anatembea kama Undertaker tu.
Udum.
Kama Undertaker tu. Anatembea, anapita katikati ya tear gas. Yaani tear gas inamuogopa.
Tear gas
Tear gas ina, yani tear gas inamuona OG anakuja, inaondokea.
inaipiga diversion. Inamuondokea.
Unaona anatokelezea tu hivi kwa hicho kimoshi cha tear gas.
Respect the OG.
Hey, you should respect the OG.
Eh.
So by the way, maandamano ilikuwa deadly.
Uh-huh.
Alafu pia kuna madha fulani karao manze.
Eh.
Huyu madha karao man, sasa unajua by the way hii maandamano hii time, yani watu walikuwa kumbe Wakenya wako na mbio wote.
Eh, we. Nakwambia
Yani makarao wanaona mtu mmoja, unajua makarao wanga wanakung'aria ukiwa peke yako.
eh.
Mkiwa bogi, karao hawezi kung'aria.
Hawezi kung'aria.
Makarao walikuwa wanaona msee kwa kona ako peke yake, wanamuendea, wanakuja wakiwa kama makarao 20.
Wanamnyorosha.
Lakini maandamano ya this time round, makarao alikuwa akienda kuendea mtu mmoja, bogi inatokea.
Eh.
Tena bogi inakuja kijiko.
Tena kibao kijina
Usikii wale makarao waliona bogi vile inakuja, sema kujitoa.
we kujitoa.
Sema kujitoa.
Kujitoa.
Sema kutoka kijiko.
Kutoka nauo.
Au, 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 au. Sasa shida ni kulikuwa na mmoja manze, huyo mother. Huyo mother manze, ndio maana nikasema by the way, makarao wakitafutwa wapelekwe maandamano, kama ni lazima wapeleke mademu, makarao mademu kwenda kuangalia maandamano, waangalie pia physically fit kama wako sawa.
Mm. Eh. Exact, kama wanaweza kimbia.
Juu ni dangerous. Juu unajua ulicheki huyo mother usikii walimtandika Wakenya wako na hasira bana.
But hiyo clip imetambaa, niliona yule madamu. Yaani alipigwa tu tip na guy na alitandikwa bro. Guy. Hey.
Walitandika ule mother. Unaelewa?
Eh.
Yaani ule mother unajua alikuwa yeye anakimbia 100 kilometers per hour, lakini anakimbia slow mo.
Lakini anakimbia ni kama ana jog. Ni kama anakimbia na slow motion.
Ako zile za ushaisikia karao akipiga nduru.
Yes, yes.
Kumbe makarao wanga pia wanapiga nduru.
Hey, yeah. Sasa ni watu.
Anakimbizwa anasema oh yes, oh yes. Unaelewa?
Mm.
Wanamfuata nyuma anaita OCS.
Guy. Wakenya. Eh.
Anakimbia anaita OCS. Manze usikii wa Kenya man walimfikia mtu wangu. Manze waliruka na yeye. Yaani
Hadi vile niliona vile alipigwa ile teke ya chini tip chini.
usikii ule mama hata mimi kumbe mtu akikimbizwa waga anashikwa na wasiwasi mpaka aoni sasa.
Mm.
Ye badala afuate njia anakimbia kwa ukuta na anaona hii ni ukuta. Alikimbia kwa ukuta, akakimbia kwa ukuta, akakimbia. Unacheki?
Eh.
Anaona ni ukuta, badala akimbie afuate wenzake.
Lakini akimbie afuate eh.
Wenzake mahali wamekimbia, yeye anakimbia kwa ukuta. Mpaka hata mimi nikiangalia pale kwa screen najaribu kumwambia utagonga ukuta, utagonga ukuta.
Kutoroka ah.
Una understand? Yeye alikimbia tu kwa ukuta. OCS, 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 oye, OCS, ukuta pa. Sasa alipiga ile ukuta, alafu unajua ni chibonge.
Eh, chibonge.
Aka bounce back.
Sasa ile kuboss wako watu wakampokea sasa.
Sasa hata sifikiri kama Wakenya walikuwa wanataka kumpiga. Juu sasa vile ali bounce back walikuja wakamshika hivi.
Oka.
Hapo ndio sikuelewa, lakini manzee mkipeleka, by the way, wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua hii Kenya ni yetu sisi wote, unaelewa? Na saa zingine unapata sisi kama Wakenya hatuna reason ya kupigana, na of course watu wanapigania haki yao na wanafaa wasikizwe, naelewa? But at the same time I think hatufai kukubali viongozi ambao wanachochea vibaya waendelee kukubalisha Wakenya sisi kwa sisi kuumizana, iwe ni karao, iwe ni mwananchi wa kawaida, unacheki? Kwa sababu I think fighting for your right is good, but also we should learn that if we fight for our rights, we should also protect that life.
Yes.
You understand?
Very true, very true, very true, very true, very true.
Yeah, we should. But anyway,
Imekuwa venye imekuwa, watu
imekuwa vile imekuwa. Very many people, watu wali, by the way, pia mashop, ma supermarket na mabiashara za watu. Uliona kuna hii Quickmart.
Quickmart pia ilivurugwa, ilisalimiwa, walisalimiwa.
Quickmart walivuruga, walisalimia, walibeba mpaka shelves.
Walisalimiwa.
Nasikia sahii kuna mtu anakausha vyombo zake kwa troli ya Quickmart. Anaosha vyombo akipanga kwa troli ya Quickmart.
Control yenye hapo ndo zinakaushia hapo sasa.
Alafu kuna hii story sijui kama ni propaganda, mara nasikia mara kuna watu kuna 30 bodies zilipatikana, mara kuna 200 bodies zilipatikana. Unaelewa? Na pia Naivas pia, una understand?
Walisalimiwa.
Pia Naivas walisalimiwa, unaelewa?
Alafu unajua kuna
Na pia mabiashara za watu mingi sana by the way.
huyu madam alikuwa anasema Rigathi ndio yeye ndio is behind the destruction, juu alikuwa anasema Rigathi ndio aliwalipa hao vijana goons wafanye destruction instead of a peaceful maandamano. Rigathi ndio si mimi nilisema ni hiyo madam, hata think hiyo clip nitaiweka hapo.
To one Rigathi Gachagua. And I will tell you, and I do not care how strong you may be, but you will not intimidate me anymore. And I will not stay silent, Rigathi Gachagua. Kama wewe ni Mungu, take my life today. The worst that can happen to me is for me to die, and you only die once, Rigathi Gachagua.
Yeye ndio alisema if Rigathi has to kill her afanye mapema, but the truth is yeye ndio alilipa goons walete vurugu maandamano.
Yes. Okay.
Yeah.
Okay. Sasa by the way, politics ni politics na it's a dirty game.
Manzi, politics ni politics. Yeah.
Na kama politics, siasa zitakuwa mbaya, pia nchi haitakuwa na amani.
Pia itakuwa na amani.
Yeah, so that is what has been happening. Na pia walichoma choma mavitu za watu, magari, nini, stuff like that. Na pia kuna watu wenye nasikia bado wameshikwa. So what I think is we should see how we can, kwa sababu unajua vitu kama hizi ziki happen, wale watu wako na mabusiness pia wanaumia.
Just wanaumia bana.
Juu unapata kama maandamano ingekuwa inaweza fanyika bila hizo vitu, nazo lazima zikuwe.
Lazima zikuwe bro.
Kwa sababu unajua kuna wale wenye wameenda na good intention na kuna wale wenye wamepata opportunity ya kufanya chenye wanapendanga, looting other people's business.
Na wale wameenda bad intention. Yeah. Yes.
Kwa sababu me I believe there are genuine Gen Zs wenye wanaenda kwa maandamano bila peaceful, bila kutaka kuharibu mali ya mtu.
They have a peaceful maandamano. Yeah. Yeah.
Una understand? Lakini kuna wale wanaitake that as an opportunity, either wametumwa hata kama hawajatumwa.
Yeah.
That is what they take that opportunity, kwa sababu unajua saa hiyo weak security inakuanga sio tight. Una understand?
Yeah.
Na pia kuna jamaa mwingine nasikia alienda akashika tear gas ikamlipua mkono.
Yeah. Niliona hiyo video.
Uliona? Eh? Eh?
That's a very, yeah, hapana.
Eh? Alienda sasa ni kama sijui mwalimu wake mwenye anamtraining. Unajua kuna wale wako trained. Na by the way, if you are not trained kushika tear gas, Usiende kushika.
Usiende siwezi shika bro mimi.
Juu nilisikia tear gas ikitupwa inakuanga moto sana. Ufai kuishika ikiwa moto.
Exact. Yeah.
Na kama utaishika ikiwa moto, make sure umeishika na gloves. Unaelewa? Ama uimwagilie maji kwanza ya barafu ipoe. Alafu uchukue sasa ndio utupe.
Lakini sasa before time juu lazima na react. So before ufikirie itakuwa
Mi nishaitupiwa tear gas. Na si rahisi. Ukiona mtu ako juu tear gas ikitupwa inakuanga inazunguka hivi.
like ikitoa sparks, ikitoa sparks.
So ukiona mtu anaishika hivi, hiyo ni mtu. Yaani unafaa kuishika kabla ianze kureact.
Like nipiga before.
Si tear gas zote ushikwa.
Si tear gas, yeah.
Unafaa kuishika na yani usishike tu juu utaumia juu. Sasa kama wewe uliumia, lakini nisikia akisema atamlipa, but it's your life, man.
It's your life, man.
Ukienda maandamano, wewe enda fanya kitu yenye unajua.
Kitu ama kama huko ama kama uoni iko safe, just pia home is the best, ndio.
Yeah. Yeah.
Unaweza kaa home at least watch usi.
Usikae home.
Okay, unajua kuna wengine enda iende, ni kweli enda lakini
Enda maandamano. Usiseme watu wasiende, wacha watu waende maandamano kwa sababu we cannot be cowards. People have to fight for their rights. Now this country has democracy. Naelewa? Na everybody has a right of. Ukisikia umefinywa, ongea. Unaelewa? Hiyo ndio democracy. So kama watu wanataka kuandamana na uko hapo unasikia umefinywa, enda, kwa sababu there are people are suffering.
Enda.
Yeah, there are people are suffering, but what we are saying is ukienda be careful, kwa sababu by the end of the day we still need you for the next demonstrations.
Yeah.